Yes, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena leo na ni siku nyingine pia leo ndani ya kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, anaitwa Shebi Alawi the Golden Boy, na bado tupo katika mwendelezo wa story yetu na dada yetu hapa ambaye watu wengi wanamfahamu kwa majina tofauti tofauti, ambao wao wamembatiza wao kwa sababu hakuweza kujiintroduce, lakini kila mtu anambatiza majina yake, wengine dada wa Tarakea, wengine sijui Zari wa Bongo, wengine sijui Sweetest Voice, vitu vingi vingi ambavyo wao wanamfahamu. So story bado inaendelea, story ni nzuri ambayo ina mafunzo humo ndani, ina vingi sana vya kujifunza, ambapo ukisikiliza basi hauwezi kutoka hivi hivi. Sasa kama kawaida tuko na Azam hapa ambao wanatupa nguvu ya kuweza kusimama hapa mbele na kuweza kukuletea mikasa mizuri na mikasa bomba. Mimi kama kawaida yangu huwa napenda kutumia Azam Energy, lakini sister yeye huwa anapenda kutumia Coco Plus. Wapo watu ambao walikuwa wakiniuliza mbona umpi Azam Energy sister? Yeye atumia Azam Energy bwana, anatumia Coco Plus, nayo ni bidhaa bora kabisa kutoka Azam pale. Kwa hiyo sio mbaya nayo ukaweza kujipatia kwako, alafu ukaendelea kuenjoy. Habari yako?
Salama, niko poa.
Uko poa? Mbona kidogo umepoa poa hivi?
Hali ya hewa imepoa, watu wamepoa. Lakini tuko sawa.
Lakini maisha yanaenda tu vizuri.
Ndio.
Sawa. Tulistop kidogo lakini tunaendelea na story.
Ndio.
Yapo mambo mengi sana ambapo yamepita umetuhadithia na mengine mengi ambayo bado uko nayo na watu wanatamani kuyafahamu, makubwa na mazito ambayo umeyapitia. Sasa kuna jambo lingine ambalo umeniambia ulikuwa kidogo haukunihadithia ama haukuniambia mara ya kwanza. Nataka tushare leo na watu ambao wanafuatilia mikasa hapa. Ni wapi na ni nini hiyo na ilikuwaje kuwaje?
Hiyo ilikuwa kabla ya mimi kuja Dar es Salaam ama kuanza kukaa Dar es Salaam. Ni kitambo, kitambo tukiwa shule.
Na before ile hujatoka Kenya.
Yaani ilikuwa kabla sijatoka Kenya. Ilikuwa ni muda mrefu.
Ni muda mrefu.
Basi huko tulivyoanza shule, I think tukiwa grade 4. Kuna msichana aliletwa akawa amehamia pale. Alikuwa anaitwa Ruby. Yaani sisi tulianza class 1, tukafika ya pili, ya tatu, ile tuko class 4 akaletwa grade 4 I mean, akaletwa kama ehe amehamia.
Ruby. Okay.
Basi kama kawaida mgeni akija shuleni tunachangamkiana, tukawa marafiki, siku zinaendelea kwenda. Tukasoma vizuri mpaka tulipofika kama darasa ya nane karibia tunamaliza. Huyo Ruby akawa amepatwa na msiba. Alikuwa amefariki, alikuwa dada yake. Basi tukatangaziwa tu kwamba mwenzenu amefiwa, kwa hiyo watu wanatoaga rambirambi, watu wakachangia rambirambi. Basi siku zikaendelea kwenda.
Ndio.
Baada ya kumaliza darasa la nane, kila mtu akawa ameenda na sehemu yake ambako alienda kuanza kusoma sekondari. Mimi shule ambayo nilienda kuanza sekondari, yani form 1, na yeye aliletwa hapo hapo kwa sababu mama aliyenilea mimi na mama yake Ruby ni marafiki. Mama alikuwa anamlea Ruby.
Mama wa Nairobi na mama yake ambaye na huyo Ruby walikuwa ni marafiki.
Ehe, na ni marafiki. Yaani marafiki sana.
Kwa hiyo ikawa ni family friends sasa.
Ehe, ikawa ni family. Sasa mimi sikuwahi kujua kama walikuwa wanajuana toka yule anakuja nikiwa nasoma darasa class 4 ama walijuana baada ya ile kuanza form 1, sikuwahi kujua. Kwa hiyo tulivyoanzaga form 1 tukaanza wote shule moja.
Huko huko Kenya.
Ehe, huko huko Kenya wazazi wanatembeleana, mimi naenda kwao, yeye anakuja kwetu, mama yake anakuja kwetu, mama yangu mimi anaenda kwao. Kwa hiyo tukawa hivyo. Tumeenda tumefika kama form 2, akawa haji tena shuleni. Mimi nikawa namuuliza mama, mbona mtu fulani siku hizi haji tena shuleni? Mama akawa ananiambia kuna tatizo kwenye familia yao. Yaani matatizo ya kifamilia. Mama ndo akawa ananiambia. Akawa ananiambia kwamba yule Ruby, yule mama yake unayemuona sio mama yake mzazi, ni mama yake anayemlea. Yaani mama mlezi.
Baba ndo baba yake mzazi. Yaani yule baba ehe,
Kama ilivyokuwa wewe sasa. Kwa sababu yule mama wa Kenya pia naye hakuwa mama wa mzazi, analea tu.
ananilea lakini ehe, kwa hiyo yeye alikuwa wanafamilia kabisa kwa kina Ruby, baba, mama na wadogo na huyo dada yao, dada ambaye alishafariki akabaki dada mwingine mmoja. Basi akawa ananiambia kwamba yule Ruby unavyomuona pale, yule mama yake anayemlea sio mama yake mzazi, ni mama yake mlezi, ila baba yake ndo hivyo tena. Wana matatizo na migogoro migogoro ya kifamilia. Basi mimi nikaachana na ile swala, sikuendelea kumuuliza. Imepita kama siku 3 hivi 4, Ruby akawa amekuja pale baada ya mimi kutoka shule. Akawa ananiambia kwamba mimi sasa hivi siwezi kuja shule kwa sababu nyumbani pale pana mgogoro. Baba ameshindwa kiuchumi. Yaani uchumi umeyumba na mama hataki kutoa hela yeye aendelee kufanyaje? Aendelee kuja shule. Nikamwambia kwani ipoje kati yako wewe na wazazi wako? Akasema before alikuwa anakaa na mama yake na baba yake huku nyuma kama 2006, 2005 alikuwa anaishi yeye na baba yake na mama yake. Nikamwambia kwa hiyo nini kilitokea hapo? Akasema kwamba walipokuwa wanaishi ilitokeaga kipindi mama yake akawa anaendaga kuchota maji usiku kisimani. Yaani kuna kisima, kwa sababu yeye alitokea maeneo kidogo ya nje ya mji. Yaani before alikuwa anaishi nje ya mji, yani sehemu kama kijijini, yani sio mjini.
Nje ya Nairobi kidogo.
Nje ya Nairobi. Sasa huko sehemu, kuna sehemu nyingine zipo kijijini kabisa kama maeneo mengine, ndio huko alikotokea. Walipokuwa wanaishi alikuwepo yeye, baba, mama na mdogo wake, wadogo zake kama wawili. Anakuambia walipokuwa wanaendelea kukaa, mama yao akawaga usiku haonekanagi ndani. Yaani baba yake ndio huwaga anakuaga anagundua kwamba mama yake hayupo ndani. Lakini ile muda anaoamkaga kwenda kumtafuta ndo anamuona anarudi na ndoo. Unakuta saa hiyo ni saa 8, saa 9. Unakuta hayupo. Kwa hiyo mtu anashindwa kujua alitoka muda gani. Ile ambavyo babake anakuja kugundua kwamba huyu mwanamke hayuko huku ndani, akienda kumuuliza Ruby, mama yako ipo huku, au kwenda kuangalia vyumba vingine, ndo anamsikia anakuja na maji. Akawa anamuuliza, kwani unachota maji usiku sana? Yaani babake Ruby anamuuliza mama yake Ruby, mbona unateka maji usiku sana? Anasema anawahi kuchota maji kwa sababu asubuhi kuna kuwaga kuna foleni. Anamwambia ndio uchote maji saa 8, saa 9 usiku.
Usiku na sio nyumbani mahali pa kuchota maji.
Hapa sio nyumbani, ni eneo la kisima. Yaani huko maeneo ya kijijini kuna sehemu kuko na kisima ambacho kama cha kijiji, yani watu wanachotaga hapo maji. Yule babake Ruby akawa anamuuliza, mbona unaendaga unatokaga unaendaga kuchota maji usiku hivyo? Kwa sababu gani? Akawa ana complain, anaongea tu neno lake moja, mimi asubuhi kuna kuwaga kuna foleni. Alafu anapita moja kwa moja paka kitandani analala. Akishaenda kulala babake Ruby kumwamsha ili amwambie kwa nini anateka maji usiku, ili kuendelea kucomplain, akimwamsha haamki tena. Yaani anakuwa kama mtu aliyepoteza fahamu. Yaani hata umsimamishe umtikise vipi.
Huyo mama yake na Ruby mlezi.
Mama yake na Ruby mzazi ambao walikuwa wanaishi huko maeneo ya vijijini kabla hawajaja Nairobi.
Ah, mzazi. Hapo sasa anakupa story.
Ananipa story baada ya kutokuwa anakuja shuleni. Ndo akawa ananiambia kwamba huyo mama yake alomzaa kabisa ndo alikuwa ana hilo tatizo kwamba anatoka usiku sana kwenda kuteka maji. Baba yake akimuuliza anapita moja kwa moja kitandani analala ametulia, hata umtikise umfanyeje haamki. Sasa asubuhi ikifika baba yake analeta mgogoro, unakuwaga upo kwa wanaume hivi hivi na hivi, maneno ya hapa na pale, inasemekana una mwanaume fulani sehemu fulani, basi anampiga mama yake. Basi asubuhi ikifika baba yake Ruby anakuwa anampiga sana mama yake Ruby. Anamwambia uwaga unatoka kwenye mambo yako, alafu nikianza kukuamsha unajifanya hausikii. Kwa hiyo akawa anampiga mama yake Ruby, anaondoka kwa wazazi wake, yani kwa bibi yake Ruby, anakaa labda 2 weeks ama 1 week, wanasuluhisha, anarudi. Sasa ile hali ikawa inaendelea. Yaani ikishafikaga saa 8 saa 9 haonekani ndani. Ile mnaanza tu kumtafuta, unamuona anakuja na ndoo ya maji. Ukimuuliza ametoka wapi, ametoka kisimani. Akishajibu hilo swali anakuwa kama mtu ambaye hayuko kwenye ufahamu. Yaani anakujibu tu nimetoka kisimani, alafu anaweka ndoo pembeni, anapita paka kitandani. Ikachukua kama miezi miwili hiyo hali inatokea. Yaani sio kila siku inatokea, labda leo inakata, inatokea siku nyingine. Basi baada ya miezi miwili akafululiza kama siku 3 hivi ile hali. Asubuhi akiamka anapigwa, ameshachoka kuondoka kwa mama yake. Usiku ikifika Baba yake anakuja kugundua hayupo. Anatoka anamtafuta mpaka kwa majirani wapi. Ila ameshachoka amerudi hivi anamuona anajia huko na ndoo ya maji. Baada ya zile siku tatu alivyofanya hilo, alivyokuwa anaenda kuchota maji usiku, anaenda kuchota maji usiku, anaenda kuchota maji usiku. Akarudi siku moja akamuuliza, "He, umetoka wapi?" Akamwambia nimetoka kuchota maji. Akaenda akalala. Yule baba akaenda kutafuta majirani.
Hebu kunywa Coco Plus kidogo, sauti kidogo iwe na itoke toke kidogo. Unaona iko chini sana. Hapo vipi?
Poa.
Hapo poa. Ah, twende sasa.
Basi hiyo siku baba yake hakumpiga, akawa tayari anashangaa ile hali. Akawa ameenda kuamsha mama jirani wanakuwa hapo. Hebu twendeni mkaone mke wangu anatokaga karibia saa 8 saa 9 anaendaga kuteka maji kwenye kisima. Hicho kisima kinaitwa kisima cha ng'ombe.
Kisima cha ng'ombe.
Ehe. Yaani ni kisima lakini kwa pembeni kuna sehemu watu wamechimba kama madimbu wanapelekaga ng'ombe kwa ajili ya kwenda kunywa maji huko.
Ah, okay. Kunywesha maji.
Ehe. Yaani hiyo eneo la hicho kijiji huko maeneo huko wote kipindi hicho tunasoma na kina nani, huo urafiki wetu nilishawahi kwenda huko kupaona.
Wow.
Kwa hiyo wanapaitaga kisima cha ng'ombe. Akawa anawaambia watu, mimi mke wangu anaendaga kisima cha ng'ombe kuteka maji usiku wa manane na akirudi anakuwa kwenye hii hali. Watu wanajaribu kumwamsha, watu wanatumia dawa za asili, watu wana imani wanafanya maombi hapo, lakini ile hali ikawa haijawahi kuisha. Siku moja akarudi hivyo, alivyoamshwa hakuamka. Basi baba Ruby naye akalala akijua kabisa kama asubuhi atafanyaje, ataamka.
Baba Ruby, kabla tujaendelea hapo. Baba Ruby alipokuwa akigombana na Mama Ruby, kwa hiyo tabia ya yeye kulala ama tabia ya yeye kuondoka bila kuonekana, alafu akimtafuta anarudi na ndoo usiku, alikuwa akihisi labda Mama Ruby anaenda kwenye michepuko labda kwa wanaume wengine usiku hiyo.
Yaani hiyo tabia ya kurudi na ndoo usiku. Ehe. Ehe. Anaenda kwenye michepuko. Ehe, alafu anakuja anasema habari za kwamba ametoka kisimani. Kwa hiyo ikawaga inaletaga mtafaruku, anampiga Mama Ruby, anaondoka nyumbani, anarudi anapigwa.
Na sababu yake ni moja tu kwamba nimetoka kuchota maji.
Ehe, na akijibu hilo hana kauli nyingine, ni anapita kitandani moja kwa moja. Sio siku akarudi akaongea hivyo hivyo ati nimetoka kisimani kutoka maji. Yule akamuona amepita kulala, hakuhangaika naye tena, akajua huyu asubuhi ataamka kama kawaida.
Kama kawaida.
Hiyo asubuhi ameamka Mama Ruby akaamka amenyolewa nywele zote kichwani.
Kipara.
Yaani kipara, yaani yuko soft kama kwenye ngozi. Yaani hata kuonekana vile vinyweleo vidogo kama hapa paliwahi kuwa na nywele hamna. Sasa yule Baba Ruby akaanza kuwaza, huyu jana kweli karudi. Karudi na nywele zake. Hizi nywele amenyolewa saa ngapi? Basi akamka akamwambia kwamba wewe umeanza kuwa kichaa. Umeamka umeisha nyoa nywele umerudi kulala. Leo naona hujaenda kuteka maji tena. Akamwambia nywele gani? Akamwambia unaona una nywele. Yule ndo akaenda kujiangalia kwenye kioo na kujishika akakuta nywele hana mama yake Ruby. Basi ikawa ni story ya kijiji, mtu fulani kalala kanyolewa, mtu fulani kalala kanyolewa. Basi kila mtu anatoa komenti zake kulingana na anavyoelewa kwamba wana migogoro, mara anatokaga anaenda kuteka maji usiku. Kwa kila mwanakijiji akawa anachangia kulingana na anavyoelewa ile story.
Elewa.
Wengi wakawa wanaamini kwamba anakuwa kichaa na laana, yani hivyo mambo ya laana laana au ni ukichaa unamuanza. Hiyo siku akatoka asubuhi. Baada ya hiyo story kama leo, baada ya hiyo swala la kunyolewa kama leo, kesho yake asubuhi akatoka asubuhi karibia saa 12. Yaani usiku wake hakwenda kuchota maji baada ya kunyolewa. Akatoka karibia saa 12 asubuhi, akachukua ndoo akaondoka. Hakurudi mpaka saa 12 jioni, giza, yani ile giza linaanza kuingia la saa 1 asubuhi kwenda huko kisimani.
Alirudi saa 10, alitoka saa 12 asubuhi.
Ruby amemfuata mama yake huko kisimani kumtafuta, hayupo. Baba yake ameenda huko kisimani, hayupo. Majirani hayupo. Lakini yeye amechukua ndoo ameelekea wapi? Kisimani saa 12 asubuhi. Hajarudi. Muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda. Baba yake Ruby akawa amekaa tayari tayari kwa ajili ya nini? Ya kuja kumpiga kwamba sasa leo ameona aondoke asubuhi kabisa, arudi huo muda. Kila akimgoja harudi, kila akimgoja harudi. Ili imefika saa 12 giza limeanza kuingia, amerudi na maji yake.
Kama kawaida.
Kama kawaida anatokea nyuma ya nyumba, hapiti kwenye njia ambayo watu wanapitaga kwenda kisimani. Yaani unamuona tu kachomezea kwenye nyuma ya nyumba. Basi watu wa Ruby akawa amewahi kwenda kuambia watu kwamba baba anataka kumpiga mama leo. Akawa ameenda kwa bibi yake kumwambia kwamba baba leo anataka kumpiga mama kwa sababu mama ameondoka toka asubuhi.
Huyo bibi ni mama yake na Baba Ruby au Mama Ruby?
Mama Ruby. Basi ule bibi akawa ameitaita watu pale, Ruby anakwambia wakawa wamemngoja yule mama Atakavyorudi. Kwa hiyo alivyorudi akakuta Baba Ruby yupo, lakini kuna na watu wengine ambao wapo pale, wakasuluhisha. Sasa alivyokuwa anasuluhisha, watu walikuwa wanamkandikia Mama Ruby kwamba ana tabia mbaya, ana tabia za kuondoka nyumbani kwenda sijui kwa wanaume kuzurura bila kuhaga.
Bila kuaga.
Yaani mpaka mama yake akawa yupo upande wa kumsema kwamba hiyo tabia imeshakithiri, na kama kukaa kwenye hiyo ndoa yake imemshinda arudi nyumbani kimoja, watu asiendelee kufanya hizo kashikashi. Basi anaitika tu na kichwa, nimeelewa, nimeelewa. Mama yake sasa anamuuliza na nywele zimekuwaje? Akamwambia kwamba mimi nimeamka asubuhi nimekuta nimenyolewa. Basi watu wakawa wanaamini kabisa yule anajichetua kichwani kwa ajili ya kuficha au mambo anayofanyaje, anayoyafanya. Hiyo siku ikaisha, akaingia kupika, akamaliza, wakala, akaenda kulala. Hiyo siku usiku hakutoka. Baba Ruby kila akimwangalia anamkuta, kila akimwangalia anamkuta. Usingizi naye ukampitia. Usingizi ulivyompitia asubuhi, anaamka akamkuta kalala. Hajaenda kisimani, hajaenda kokote. Basi kwenye kichwa chake akaamini kwamba leo hakuna tatizo, usiku hajatoka na asubuhi hajatoka, labda jana alivyosemwa ameelewa, amebadilika.
Amebadilika.
Akaanza kumwamsha kwa ajili ya kwenda kuandaa chai hivi hivi na hivi, mifugo na nini. Ila anamwamsha mtu amke, anamwamsha mtu amke. Sasa akawa anaamini kabisa kama anavyomwamshaga usiku amke itakuwa hivyo hivyo. Imeenda mpaka imefika saa 4. Anakuja kumgusa mtu amepoa kabisa wa baridi. Wakachukua baskeli kwa ajili ya kukimbia zahanati. Wamefika zahanati wakaambiwa mtu ameshafariki. Basi watu wakawa wanashangaa, watu wanashangaa kama hivyo, akina Ruby wanalia.
Mtu hajaumwa.
Mtu hajaumwa na jana watu walikuwa wanamsema. Baba Ruby na watu wengine wanasema basi kama labda alikunywa sumu usiku mpimeni, kwa sababu labda aliona aibu jana alivyosema huko nyuma, akaja akaamua kufanyaje? Kunywa sumu, mpimeni. Hamna kitu. Hajanywa sumu, haumwi kokote, hajapigwa, yani hana shida yoyote. Baba Ruby akawa anasema wamfanyie vipimo vya kutosha, ni kitu gani kilichomuua. Pale zahanati wakasema vipimo vingine sisi hapa hatuwezi kufanya, labda kama mnaweza mkaelekea hospitali nyingine kupeleka mwili, gharama zenu kulingana na uchumi wao na mambo yalivyo, akaona haina haja. Basi msiba ukawa umekuwa unazungumziwa kuanzia alivyokuwa anatoka anaenda kuteka maji usiku, mara amenyolewa, mara amesemwa, mara anatoka arudi. Hivyo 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 wakamzika, mambo yakafanyaje? Yakaisha. Ruby akawa anaendelea kukaa na baba yake na wadogo zake. Hamna mtu mwingine yoyote, yani ni babake Ruby, Ruby na wadogo zake wawili. Huyo mmoja alipelekwa kwa mdogo wake na mama yake Ruby, yani kwa mama mdogo. Akaenda kukaa, lakini Ruby alikuwa na mdogo wake wa kiume ambaye hanyonyi, hafanyi chochote, yani ni mtoto ambaye ana movement zake. Wakabaki na baba yao. Walipokuwa na baba yao miaka ikaenda ikaenda enda kabla kama miaka miwili mitatu, kama 2000 mpaka wanakuja Nairobi ilikuwa kitu kama 2008. Miaka ikaenda karibia mpaka 2007. Ilipofika 2007 baba yake mdogo na Ruby akaanza naye kutoka kwenda kuteka maji usiku.
Baba yake mdogo alikuwa ameoa naye.
Baba yake mdogo alikuwa ameoa, mke wake anakuja anaenda, yani bwana ukimtafuta tu hivi, yani mke wake anakuja kuelezea kaka yake sasa kwamba mdogo wako amebadilika, usiku anatokaga anaenda kwa wanawake, sijui anaendaga wapi.
Naye anamwacha mkewe.
Watu ndio wanamuuliza anatokaga vipi? Anakuambia ukiamka usiku kwenye saa 7, saa 8, saa 9 umkuti. Ukitoka nje ukimtafuta unakuta anakuja na nini? Na ndoo za maji mbili huku na huku kabeba.
Na yeye pia alikuwa anafuata maji.
Ehe, ukimwambia ametoka wapi, na anakuambia ametoka kisima cha ng'ombe kuteka maji. Basi mwanamke naye akawa na complain, vikao vinakalishwa hivi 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 hivi. Lakini huyo alikuwa akirudi akiulizwa ulikotoka anasema nimekuja kuteka maji, lakini yeye halali moja kwa moja. Ukiendelea kumsumbua sumbua anakuambia tulale tutaongea kesho, lakini alikuwa halali. Babake mdogo amefanya hivyo hivyo, amefanya hivyo hivyo. Naye usiku asubuhi akatoka akaenda kuteka maji kama kawaida, akaja akashughulikia mifugo akamaliza. Anakuwa ana watoto. Mtoto wake wa shule alikuwa anaenda shule mchana, hii ya kwenda saa 5. Akamwambia baba, naomba hela ya kuendea shule, akampa. Akampa hela akamwambia akaombe chenji ili nije nikupe hela kidogo ya shule, hela nyingine nifanyeje? Nibaki nayo. Yule mtoto alivyoenda dukani kwenda kuomba chenji kurudi, akamkuta babake mdogo na Ruby amejinyonga. Yaani amejinyongea kwenye mlango pale kupita kuingia chumbani.
Amejinyonga yeye mwenyewe.
Ehe, yani yeye tu mwenyewe amejinyonga. Ananing'inia. Sasa mtoto akawa anamwambia baba shuka hapo ulipo simama. Yaani yeye mtoto hakujua kama mtu ananing'inia.
Hajui.
Akakimbia akaenda kuita watu, wakamkuta amejinyonga. Basi Hivyo hivyo story kwamba yeye naye alianza kuteka maji usiku, anatoka anaenda kuteka maji hivi hivi, ni laana, ni matatizo, analaana, mtu akawa amefariki, wamemzika, maisha yamefanyaje? Yameendelea.
Umeendelea.
Kina Ruby sasa ndo anakuja wapi? Wanakuja mjini sasa kwa ajili ya shule, na huyo baba yake ameshajiwekeza mifugo nini nini, anataka kufungua biashara zake. Walikaa muda, walikaa kama mwaka mmoja, yupo tu na baba yake na mdogo wake na msichana ambaye anawasaidia saidia kazi, kabla ya huyo baba yake kumuoa huyo mwanamke ambaye alikuwa anamlea Ruby. Wakakaa wakawa wanaendelea kuishi, ndio huyo mama akaja kwenye familia yao, Ruby akatambulishwa kwamba ni mama yako, basi wakawa wanaishi wote watatu. Kwa hiyo kwa kipindi hicho baba yake alikuwa ameshayumba kiuchumi sasa, na hakuna mtu wa kulipa hizo gharama za shule sijui nini wala nini. Kwa hiyo akawa yupo nyumbani. Alipokuwa nyumbani ameshamaliza kunihadisia ile story, ameondoka kwao. Mama yake usiku sasa na yeye baada ya wiki mbili mama yake mlezi akaanza na mwenyewe kuondokaga usiku.
Hapo akiwa sasa na mama yake na baba yake na wadogo zake.
Na baba yake na mdogo na wadogo zake wote, yule aliokuwa amepelekwa kwa mama mdogo ameshaletwa pale naye ameanzishwa shule. Mama yake akaanza kutoka usiku. Anatoka usiku, yani mida ni ile ile saa 8, saa 9, saa 8, saa 9. Akitafuta tafutwa hivi anakuja na maji. Sasa yule hakusema anataka kisimani kwa sababu kuna mabomba, kuna kila kitu. Alikuwa anasema anapenda maji ya mvua. Yaani alikuwa ameenda kuomba maji ya mvua, anajisikia kunywa maji ya mvua.
Ameenda kuomba saa 8 usiku.
Saa 8 anajisikia hamu ya kunywa maji ya mvua, mtu anayekingaga maji ya mvua.
Kwa hiyo yeye hatoki na ndoo,
Atoki na ndoo, anaenda tu na kama nini kikombe au jagi.
kikombe.
Anasema amekuja kuomba maji ya mvua. Ana hamu ya kunywa maji ya mvua.
Ana hamu ya kunywa maji ya mvua saa 8 za usiku.
Saa 8 za usiku. Basi ile hali ilipotokea, yani alivyosema tu kwa mara ya kwanza saa 8 ameenda kuomba maji ya mvua, Baba Ruby akakumbuka kuhusu huku kwenye familia ambavyo watu wanatokaga usiku wanaendaga sijui kutafuta maji.
Kutafuta maji.
Basi akawa anamwambia kama uendi huko kuenda kuomba maji kwa akili zako au unahisi kuna kitu kinakusukuma, useme before mimi nilishaikuwa na mke alikuwa anatoka usiku anaenda kuchota maji, mwisho wa siku alifariki. Mdogo wangu wa kiume alikuwa anatoka anaaga anaenda kuchota maji kwenye kisima, baada ya muda akafariki. Kwa hiyo nawe kama unaenda huko bila tension yako, ujue hicho kitu mwisho kitakuja kufanyaje, kukuletea matatizo. Kama unahisi haupo kwenye ufahamu wa kawaida paka unaenda huko, usiwe unafanyaje, usiwe unaenda kufanya hivyo vitu, au useme tujue tunafanyaje. Siku ya kwanza akasema hivyo, basi afaka anamwambia Baba Ruby kwamba ana ujauzito ndio maana anajisikia kunywa maji ya mvua. Ikapita ile ya kwenda tena. Baada ya muda Ruby akarudi shuleni kama kawaida, tukawa tunaendelea kusoma. Imepita kama wiki mbili tatu, mama yake akatoka tena usiku na jagi, ameenda kuomba maji ya mvua. Saa 7 saa 8 mtu ameenda kuomba maji ya mvua. Alivyorudi Baba Ruby akaanza naye kugombana naye, hata hiyo mimba itakuwa sio yangu, unatokaga wapi usiku, maneno, akaanza kumpiga.
Amejisahau sasa yule baba.
Ehe,